Wakenya hamjambo, majina yangu ni Apostle Levis. Kuna siku ile ya 2007, I remember kulipotokea vurugu ambazo zilitokea, wahubiri walilaumiwa sana. Wale wahubiri ambao wako na majina makubwa makubwa katika nchi yetu ya Kenya, siku hizo wali take sides and some were very silent. Sasa mimi nimeamua tu kusikiliza ground ya kiroho ili niweze kuongea kile ambacho Mungu ananena na kile ambacho kitafanyika. Nimekaa chini na nikaangalia the same thing is repeating itself. Wale wahubiri wenye majina kubwa kubwa ambao husikilizwa na hii serikali ama na serikali zote ambazo huwa zinakuja, they are silent. They are very silent. Hata wakati kuna corruption, they are very silent. Hata wakati ambapo wanasiasa wanatukanana kama watoto wadogo, they are very silent. Hakuna mtu anaongea, hakuna mtu anaongea. Hata mapasta wa kanisa ambazo hawa mapolitician huwa wanaenda, they are not calling them to order. So mi nikaamua tu nitazungumza. Nimekuwa nikisikiliza watu mimi mwenyewe, kuna mahali ninaendaga ninaketi na nasikiza watu na wauliza, mnaonaje, kuko vipi? Unaulizia watu vile ambavyo kunaendelea, mnaonaje nchi inaenda vipi 2027, mungependa aje? Cha kushangaza ni kwamba the same same people ambao wanalia kwamba nchi haiendi to the right direction kwa sababu ya vile ambavyo kunaendelea, are the same people ambao pia wanasema ya kwamba watavoti vile watavoti. Mimi nimekuja hapa nizungumuze na wana Kenya, especially hawa wanaitwa Gen Z na some of millennials. Wacheni niwaambie, if you are trusting your parents, kama munaweka akili yenyu na imani yenyu kwa wazazi wenyu kwamba watawasaidia kuvote and to bring the right government ama uongozi bora katika nchi yetu, basi mumenoa. Maana wengi hawaoni kile nyinyi munaona. Wakati wao umeisha, wakati wa kudisaidiwa na mzazi, wakati wa watu kuvoti na ukabila imeisha, wakati wa kusema ya kwamba nitavotia fulani kwa sababu ya amani, ati hao wazazi wameuziwa uoga ya kwamba usipovoti Ruto hakutakuwa na amani, so lazima tuvoti Ruto ndio kuwe na amani. My friend, hiyo wakati umeishiwa na wakati, umepitwa na wakati, umepitwa na wakati. Huo wakati umepitwa na wakati. Hakuna wakati wa kuuzia watu uoga. Nimeona kwenye mitandao watu wakisema ya kwamba wale watu wako Rift Valley ambao especially Wakikuyu sijui na makabila gani, wale ambao hawataki kuvoti sijui kuvotia serikali watakipata cha mtema kuni. Na mambo hayo yote, kuna wanasiasa ambao tumewasikiliza hapa wakisema ya kwamba lazima wataiba kura, lazima wataiba kura. Na wale watu wanaitwa DCI hawashughuliki na mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Ni wao wanajua. Sasa ikiwa kuna cheche ambazo zinaletwa na hawa wanasiasa wenyewe na kusema za kutenganisha wananchi, yaani wale watu wako kwa upande wa serikali, wao wakisema ya kwamba wataiba kura, wawe watashindwa ama hawatashinda, wataiba kura, watafanya kile wanataka kuhakikisha kwamba hawataondoka. Na DCI muko, kwa nini hamshiki hawa watu? Ama ni juu wako kwa serikali? Na nchi yetu ikichomeka, ninyi DCI mutakuwa wapi? Where will you be? Mutakuwa nchi gani kama nchi yetu imechomeka? Manake nyinyi ndio mnastahili kushika hawa watu wako na cheche, irrespective wana support nani. Vile mkondo unaingia sasa hivi ambao unaelekea sasa, Kenya inaelekea mahali pabaya sana. Na wale vitengo vile vya usalama vile ambavyo vinastahili kulinda, niliona mlipitisha ile kitu ya cyber na bado watu wanatukanana vile wanataka na kuweka cheche, lakini hawaulizwi. Watu wanakamatwa tu wachache wachache. Kwa nini? Wale watu wa kile kikundi cha uwiano, why are you not summoning these people? Nani yako above the law? Hakuna mtu anastahili kuongea maneno ambayo yanaweza ikachoma nchi, hata kama awe rais, hata awe mkuu, awe nani ama nani. Hakuna mtu anastahili kuongea mambo ambayo inaweza kuleta cheche katika nchi yetu ya Kenya. Hakuna.
Tunastahili sisi zote ya kwamba tuongee maneno ya kudumisha amani. Saa hii ni kubaya vile ninaona. Hizo maneno ambazo ninaona watu wakizidi kuongea hapo, watu wanaanza sasa people, the drums of war are being prepared. The drums of war are being prepared because mtu wakati ambapo anasema ya kwamba tutafanya kile tutafanya na hakuna kitu mtafanya kwa sababu sisi ndio tuko na serikali. Is that the right way to talk? Wale wanasiasa ambao tulikuwa tunawaona wakati ule wa Uhuru wakiongea na kukosoa hii serikali ya Uhuru na kusema inaenda the wrong way. Why are you repeating the same things ambazo mlikuwa mnasema ya kwamba hafai kufanya? Nimekuja hapa kwa ajili ya wewe ambaye ni Mkenya mzalendo. Our tribal kings and queens wanastahili wote kuwa voted out irrespective ako kwa chama gani. Wakati huu si wakati wa ukabila, wakati huu si wakati wa mtu wetu, wakati huu si wa kusema hapana tutachagua fulani ndio tuwe na amani. Hapana, hatufai kusema namna hiyo. Tunastahili to do the right thing. Watu wanastahili wachukue voters card na wachague yule kiongozi ambao wanamtaka. Yule ambaye mnamtaka, sio yule ambaye mama yako na baba yako anakuambia. Hawa wazazi hawa ndio wametuma hii Kenya iwe mahali ilipofika sasa. Hawa Kenya, hawa wazazi wetu hawa, ukiwasikiliza huko, ukiwapea unga wanaanza kusema watavote mtu fulani. Hawa wazazi hao na ndio hawa hawa ambao wanalia wakisema ya kwamba nchi imeharibika, na wao ndio wanaharibu nchi kwa kuchagua mikora. Wao ndio wanachagua wakora ambao hawawezi wakawasaidia chochote. Mumewaona hao wanasiasa kwenye vyombo vya habari na mitandao. Unaona akili zao mahali zimefika. Hawana haja na Kenya tena. Watu wao wana haja na maisha yao na matumbo yao. Sasa wakati huu ni Wakenya wote, mdogo na mkubwa. You punish these busy bodies. Hawa watu ambao hawana chochote. Hawana, they have nothing to offer. Hawa watu wote wanaruka kila mahali wakisema ya kwamba wataleta utawala bora, wataleta uongozi bora. Ni nini ambayo wanaweza kuleta? Wote wamekuwa kwa serikali zote ambazo zimekuwepo. Ni nini kipi wataleta? It is time for you young men and young women to rise up. Ni wakati wetu wa kuamuka, weni watu waamuke. Wakati huu si wakati wa kusema ni mtu wetu, ni ukabila, sijui nani ama nini. Saa si wakati wa watu kuuziana uoga ya kwamba kama mtavote fulani kutachafuka. Tumeona hicho tu, nimeona na kila mtu anaona everything. Kila mtu anaona venye watu wanaongea. Unaona kuna watu mpaka wanataja watu kabila na majina, wanasema hawa sijui hawa Kikuyu watafanya, sijui wa Kikuyu. Ni nini mnauliza wa Kikuyu? Kuna watu ambao wanakuwa shaped hapo kuchukia Wakikuyu bure. Kama ulikosewa na Mkikuyu moja, ni huyo Mkikuyu alikukosea. Kama ulikosewa na Mjaluo moja, ni Mjaluo huyo alikukosea. Maneno ya kuweka the whole community kwa midomo yenu na kuanza kupiganisha watu katika mambo yanaanzaga hivyo polepole. Yakianza hivyo polepole alafu kakinuka, tutaenda wapi? Hawa viongozi wako na ndege, wanaweza, wengine wako na nyumba, wamenunua mashamba na manyumba katika nchi za ugeni. Sasa wewe Mkenya wa kawaida unapigana vita za wanasiasa za nini? Vita ambazo unastahili kupigana ni moja tu, ni kurejesta na siku ya kura uvote mtu mwenye unataka. Mtu yeyote ambaye yako na mambo za ukabila na chuki, mtu yeyote mwenye hana rekodi ya nini? Ya maendeleo, aende nyumbani, na yule mwenye ako na mambo ya maendeleo achaguliwe tena. Hawa watu ambao wanaanza kuuzia watu uoga ya kwamba afadhali nichague fulani, maana kama hatutamchagua Kenya itanuka. Kwani Kenya ni ya mtu? I thought Kenya ni ya sisi zote. Wale watu mnaitwa Gen Z, nyinyi ndio mtakaoleta change hapa, sio hawa wazazi wenyu. Wasikilize huko nyumbani vile wanaongea, they are talking very bad. Wao ndio wanasema nchi imeharibika, na wao ndio wanaongea kurudisha the same people ambao wameharibu nchi. It is time Kenyans to wake up. Saizi wakati wa mchezo, kama kuna wakati Mungu anataka kusaidia Wakenya ni sasa hivi. So rise up beyond your tribalism. Sisi ni Wakenya, we are Kenyans. Sisi wote ni Wakenya, makabila yote 42. We are Kenyans, we are brothers and sisters. Muache kuingizwa katika cheche za vita na kupiganishwa na hawa wanasiasa na wanakulaga pamoja. Please Kenyans, it is time, it is our time. Ni wakati wetu. It is our time. Wakati wa politician umekuwepo. It is our time now. Let us put the right government in place.
Asante sana. Huo ni Apostle Levis akizungumza hapo, kama ulivyomsikiza akisema kwamba ni maGen Z na Mungu tu ndio anaweza okoa nchi ya Kenya. Pastor Apostle Levis ni apostle ambaye anajulikana sana hapa Afrika, hapa nchini Afrika, Kenya, Uganda, Tanzania na nchi zingine za bara ni Afrika, ambapo amekuwa akitabiri mambo mengi na kwa kweli amekuwa yakitimika jinsi anavyokuwa akiyatabiri. Sasa hivi ameweza kuja na hayo ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Apostle Levis. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia jioni njema. Asante sana. Au sio? Usisahau kusubscribe.